Hofu kuhusu wimbi la tatu la korona ilipuuzwa kwa muda, ila sasa imedhubutu. Waziri Mutahi Kagwe amewataka Wakenya kuwa makini zaidi kujiepusha na maambukizi.
Kenya is already in its third wave. There was the first wave, the second wave, which was around November, but as we had predicted in the Ministry of Health, come the month of March, we may begin to see some surge upwards.
Mwaka jana ulikuwa mgumu kutokana na athari za kiuchumi, ila maambukizi mapya huenda yakaleta athari zaidi, kwa mujibu wa Kagwe.
All Kenyans will be aware that the third wave has been in other parts of the world, including Europe, with devastating effects. And our hope and prayer is that this is not what we are going to experience in our nation.
Waziri aidha ameithibitisha hofu ya madaktari kuhusu dalili mpya za korona.
Njia ya kupigana na hii virusi ni ile ile ya zamani. Hata ukiwa umepata vaccine, ile vile tunafanya, vile tulikuwa tumefanya, vile tumefanya mwaka mzima tangu mwaka uliopita, ni lazima tuendelee na hiyo maneno.
Haya yanajiri huku baraza la magavana likitaka hali kudhibitiwa kuepusha maambukizi zaidi.
The fight against COVID-19 is being hurt by the political gatherings. In this regard, the Council, in consultation with the Minister of Health, is urging the President to halt all political gatherings for the next 30 days in order to flatten the curve.
Watu 713 wameripotiwa kuambukizwa korona, huku wengine 12 wakiaga dunia katika saa 24 zilizopita, hii ikiwa idadi kubwa zaidi kwa kipindi kirefu humu nchini. Mumbi Wambugu, K24, saa 1.